Alhamdulillahi Mustafa wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadan salawatullahi wasalamuhu kathira wa ba'du. Ayuha al-ikhwa wal ikhwat, nahnu fi shahri Shawwal. Tuko katika mwezi wa Shawwal, enyi Waislamu watukufu, tutakumbushana katika hadithi yetu ya leo, babu qauli masha Allah wa shi'ita. Lazima tuwe makini sana Waislam huu mlango, kwa sababu hutupelekea sisi wengi kuingia katika ushirikina wa Uislamu. An Kutaila an Yahudiya ata nabii sallallahu alayhi wasallam faqala. An Kutaila ni jina hili, ana Yahuda Yahud ata nabii sallallahu alayhi wasallam, alimwendea bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia, innakum tushrikuna taquluna ma sha Allahu wa shi'ta wa taquluna wal ka'bi. Faamarahum nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha aradu an yakhlifu an yaqulu wa rabbil ka'bi wa an yaqulu ma sha Allah thumma shi'ta. Rawahu an-Nisaiyu sahih. Wapenzi wa Allah, huyu Yahudi si Muislamu na si vibaya atakapokuwa Yahudi amekuja kukueleza jambo ambalo kwamba ni la dini, mtu ambaye si Muislamu lakini kakueleza jambo linaloambatana na Uislamu, unafaa umsikilize. Msikilize bana. Angalia, Yahudi alitoka huko alikotoka akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innakum tushrikuna. Kika kuna baadhi ya watu ambao ndio Waislamu sasa, tushrikuna takuluna masha Allah wa shita, wanasema neno masha Allah wa shiita, kwamba akipenda Allah na wewe ukipenda. Anavilinganisha uwezo wa Allah, uumbaji wake Allah, utendaji wake Allah, mambo na fulani. Akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba kuna baadhi ya watu ambao ndo Waislamu wanastamka maneno kama haya, au wanatamka na kuegemeza kuambatana na Al-Kaaba. Kwa sababu gani? Al-Kaaba tunasema ni nyumba tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza sana hili, akalikemea sana kwamba atakapokuwa mtu anataka kuongea mambo kama haya aeke thumma mashallah thumma. Kwa hivyo Waislamu watukufu, dhakara maana alhadithi ijma'i dhakara hadha alyahudi linnabii sallallahu alaihi wasallam anna ba'd almuslimun yaka'u fi shirki asghar, kwamba ameeleza huyu Yahudi kwamba baadhi ya Waislamu wanaingia katika shirki ndogo, wanaingia katika shirki ndogo kwa kusema neno kama hili. Waislamu tukufu. Vile vile akatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walahu aidan an Ibn Abbas, yule alikuwa Yahudi, huyu ni sahaba wa Mtume wa Allah, ni sahaba alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, anna rajulan Qala linabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mwanaume mvulana, qala linabii sallallahu alaihi wasallam ana rajulan qala linabii sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu washita, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mwanaume ma sha Allah washita. Qal, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aj'altani lillahi niddan ma sha Allahu wahda, je, unajalia bimaana aj'altani istifahamu inkara niddan ayi shirka sharika, je akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unanijalia mimi kwamba niko pamoja na Allah, atakalolifanya Allah kama mimi siko radhi halifanyiki. Sangu Islam, atakalolifanya Allah mimi kama siko radhi halifanyiki. Unanijalia mimi niko na power sawa sawa na Mungu?